The god of Agikuyu community, it is Gachagua. Siku hizi wanamsifu, wanampraise. Na ukitaka kujua, jaribu enda uongelee kitu mbaya ya Gachagua. Wanakasirika, ushaichoma umbwa na chuma moto. Unaweka chuma kwa moto inakuwa red hot. Unaichukua unaenda unaifinyanga kwa makende. Alafu uone venye hiyo umbwa itakasirika, itapiga kelele, itakukujia. Alafu ikumbuke, na nilikuwa nimechoma makende. Nakimbia wapi? Najua saa hii umejam nyinyi wote. Nasema, huyu jamaa ndivyo amenona uso. Kwani ni uso nimenona, my guy. That's it. I'm the real devil. For all your time mmekuwa mkitafuta. Who is this particular devil, the Satan himself? We want to see him. You know, I am just here. Now, my guys, why are you worshiping Gachagua? If I tell you Gachagua is the same guy who brought Ruto in office, na wale watu wanaongoza kucomplain ni wale walichagua hii gava. Alafu saa hii mnatuambia, hey, unajua wewe mbona unataka kwenda kusifu government? Okay. Mimi sikuvotia hii government. Si lazima tukue honest. Sa unataka nifanye aje? Nisipoisupport ama ni support, shida iko wapi? I don't care. The thing is, I don't care about the government whether it exists or it doesn't. Now, hii mauchungu yote mko nayo. You know, majuzi nilisikia Wakikuyu wakisema, Mutahi Kahiga is the real Satan. Mbona unaenda unasema hivyo? Majuzi nikapitia place fulani, kuna Wakikuyu walikuwa wameketi, wanasengenyana, wanasema, na ni ukiwa Mutahi Kahiga ni aragicinire, alichoma. Hakuwa na, yes, ni ukweli hivyo alikuwa anamaanisha ndivyo tuna feel sasa. Wacha niwa explainie ka kitu. Sijui, and this is not common with Gen Z. It is not with all millennials. Unaona uko karibu mwisho wa millennials kupanda juu hivyo. Wakikuyu wengi wanachukia Raila. Na ukiwauliza, mbona unachukia Raila? Ah, huyo jamaa anakuwa shetani, alikuwa mchawi. Unamuuliza, kuna mtu wa familia yenu alikuwahi rogwa na Raila? Anasema hakuna. Sasa ukimuuliza hivyo anaanza kukuchukia juu sasa ushaanza kumdunga dunga na ukweli. Anaanza kusema, oneni hiki unajifanya aje, kwani hiyo ODM ndani ya shetani sijui hivi. And I'm just like, come on. Yaani mmefidiwa hate na hawa politician hadi ikawaingia kwa akili yenu. You know, hii ni kitu Wakikuyu hawatakai kusema. I have to mention you today because I have realized you have been hiding. Na mbona mujifiche? Mbona mujifiche all this particular time? I don't understand, but I have to say this. Do you realize you could not say that you support ODM in the Kikuyu part? Kwanza Nyeri, Nyandarua ndio worse. Huwezi sema wewe huko ni wa ODM. Huwezi. Watakuchoma my guy. Wataanza ile ethnic profiling. Oneni ule, oneni ule. Ule ni wa ODM. Naangalianga hivi watu na nashangaa sana na nyinyi. Either ukuwe wa UDA, ODM, I don't care. Sijai kuwa na shida na mtu yeyote, hata Wasomali sina shida na nyinyi. You know, siku hizi nasikia nyinyi mkiitwa materrorist. Hey, my guys, ati sijui warudi kwenu, sijui waenda wapi. I don't understand this particular whole things. Lakini mimi najiulizanga, we hii gava imekusaidia na nini? Hiyo gava ilikuwa hapo kitambo, ilikusaidia na nini? Wachani niwaambie venye gava huanga inatusaidia. Gava inatusaidia na security ya kufanya biashara na kufanya mambo yako jinsi ambavyo unataka kuifanya. Bora yake uheshimu zile haki za wale watu wengine. Hivyo ndivyo gava huanga inatusaidia.
Kutengeneza barabara hata sio shida, kutusomesha sio shida, bora yako ukuwe na security. Do you know, have you seen Somalia? Umeona Somalia venye inakuwa? Unajua Kenya tunakuanga na a lot of freedom, but saa zingine huanga tuna abuse that particular freedom. Nimeona video clips za Tanzania nikasema enyewe Tanzania ndio wanaongozwa na shetani mwingine. Sasa huko kuna shetani mkubwa zaidi. Huyo mama ni shetani. Tuambiane tu ukweli. Dictator. Woi, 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 huyo ni dictator. You know, people have been complaining that Museveni is dictator, but let me tell you, Museveni is not a dictator. Go and talk to people of Uganda. Wacha kusema juu uko hapa. Enda Uganda uongee na wase wa Uganda, watakwambia, you have a better president, we have the best president. Hajai complain. Huko hakunanga njaa. Ingia hapa Tanzania hapa karibu na border uone venye wamejam sahi. Anasema haki ya nani huyu, nani alileta huyu ibilisi? Sasa hata washaanza kuleta zile theories. You know, Pombe Magufuli ni kama aliuliwa. Huyu alipewa sumu na huyu mama. Huyu anamuita Wasamia wa Masuruhu. That's a little devil. You know? That is the thing. You know, I have realized that nowadays nyinyi mnaogopa ukweli. Lazima niwaletee ukweli, either mpende ama msipende. We have to remove this particular injustice. And by the way, talking about injustice, guys, do you know that Somalia is split into two? The Somalia Republic and the Somalia Somalia. Somalia Republic inakuanga law and order, na Somalia Republic inakuanga karibu na Ethiopia. Sasa kuna hii wider Somalia imekaribia Kenya. Wow. Imejaa kina Oboho. Oboho. Macriminal, materrorist. My guy, wewe unasema nini? Hebu endeni muulize Duale, musikie venye atawaambia. Aka atawapatia ma compliment. Najua saa hii umejam sana. Niandikie hapo kwa comment umejam juu ya nini? And first of all, kwanza jiulize. Ni ukweli nimewaambia ama ni uongo? You know, there's no better politician on earth. But we can try to get good leaders. So my guys, endeni muchukue kura. Ikifika ni siku ya kuenda uchaguzi, voting. Tusikuwe na hiyo upuzi. Hey, hii serikali nani alileta? Ah, ile serikali tukubaliane, ile serikali tuta vote next. No complaining. No complaining. Because ile serikali tunaenda kuchagua ndio inaturepresent. I don't understand. Unachagua serikali after miezi kidogo ushaanza kukopa. Hey, serikali hey, sijui inatufanyia nini? My guy, itabidi muingie industry ya kufanya mapono. Kaule mama walale, mama mboga wa Zim.